Unju alisema kwenye hip hop watu wana hela kwa sababu kina Mwana FA. Unajua kabisa huyu bwana huyu ni naibu waziri au vipi? Unajua kabisa huyu AY bwana huyu kweli alichukua hela kwenye kampuni fulani ile ya simu, lakini huyu ni Chino wanamane, hela hajulikani ametoa wapi.
Hii swali nilikuwa na nalo sana.
Ndio
Hii swali nilikuwa na nalo sana. Sio nivue na miwani.
wewe tu.
Mimi nivue na miwani hii swali. Nitaambia kitu kimoja kwa sababu mimi napenda kushare na watu wangu, sio bwana. Cha kwanza mimi sio chizi mziki. Kusema eti niwe natoa nyimbo leo, kesho sijui nyimbo hii, sijui nyimbo hii, sijui nyimbo hii nipimbe taarabu, sijui niimbe nini, niimbe nini, sijui nini trap, sijui nini. Hapana, mimi sio chizi mziki. Unaambiwa unaweza ukajiona da, kwa nini sifiki? Kumbe utajiri uko hapo hapo. Sisi hapa Tanzania msanii wetu namba moja ni nani? Diamond, eh? Sasa kama msanii wetu namba moja ni Diamond, kwa nini usimwangalie nani msanii wetu ana hela kuliko msanii yote hapa Tanzania?
Hatuna vithibitisho kwa sababu
Si wewe.
Kwa urahisi, sio mimi.
sisi hatuna.
Kwa urahisi, kwa haraka haraka, lazima utamtaja Simba, au sio bwana? Utamtaja bro, atafuata labda Blaza Alikiba au akina Blaza Jux, au wote nao wako vizuri. Wako wasanii wengi hapa wako vizuri, au sio? Lakini why nimesema hivi? Kwa sababu kiukweli Diamond ndo namba moja kwenye hela, si ndio? Sasa kama game la mziki ambalo tunalifanya watu wote, mtu mwenye hela ni Diamond, msanii namba moja ni Diamond. Why yuko namba moja wakati wote? Unanielewa sijui? Anaishi vizuri na mama yake, anaishi vizuri na timu yake, anaishi vizuri na watu wake, au sio? Hivyo vitu vya wazi kabisa vya kujifunza. Alafu mziki wake anaufanya 80% ni banga, yaani madude, madubwana. Unanielewa sijui? Yaani 80% ni mabanga. Na hayo ndo, na huo ndo mziki pekee ambao unamfanya yeye anafanya show nyingi za nje. Cha tatu, performance. Unanielewa sijui bro? Kwa hiyo unaweza ukakaa unabishana, unalalamika, akati unaangalia yaani madini yapo pale juu unayaona. Alafu unataka kujifanya unayapinga, unataka kupita njia zako wewe. Unaelewa sijui? Hapo ndipo unajifelisha mwenyewe. Kwa mimi nilikuwa namwangalia muda miaka mingi. Namuona kwa nini anafanikiwa. Kwa sababu anafanya vitu ambavyo kwa watu wengine ni vigumu kufanya. Unanielewa sijui?
Yeah.
Kama kuweza kugawana na ndugu zako kwa kidogo, hiyo ni ngumu bro. Ni ngumu. Yaani wewe na hela hapo 10,000, afu mtu akuombe 5,000. Unaona inavyokuwa ngumu? Sasa kuna mwingine hiyo ni rahisi. Yaani kuna muda hata anakuwa na 10,000 anatamani mtu amuombe 5,000. Hiyo ni bless ya moja kwa moja mwanangu. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo mimi nijifunza, mimi sifanyi mimi masaa muziki ya kulia sio ya nini. Mimi natia mawe yangu. Nikitia jiwe moja limeondoka. Nitakuwa Mwanza, nitakuwa wapi? Nitakuwa kwa sababu klabu zinazopigwa ni haya madude, madubwana. Na klabu ndo sehemu ambayo watu wanakuja kustarehe. Lakini muziki laini ni ya watu nyumbani, uko zako chumbani, unasikiliza muziki wako, umelala. Ushaelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa hii laya hii muziki ya feeling inawavaa watu, wanakuwa wanakupenda kupita kiasi kwa sababu unakuwa unaimba maisha ya watu na inamfeel. Unanielewa sijui? Ehe, inakuwa inampenda, yani anakuwa anakupenda kupita kiasi. Lakini mi banga langu unakuwa unielewi, lakini ukiliona club unatamani niende zangu club. Unanielewa?
Wana bengalo.
Kwa hiyo mimi muziki yangu hii ni, hiyo ndo target ya biashara. Mimi naangaliaga huku. Kwa na kazia kwenye performance, nikipata chance ya kuperform sehemu nakiwasha na sio msumbufu. Unanielewa sijui? Chino unatakiwa ufike saa 5 Tegeta. Unanielewa? Na sichagui kiwanja. Mimi nimekuja kutafuta hela. Sijaja.